Na nashukuru sana kwa kujumuika nami mpenzi mtazamaji mahali ambapo upo. Natumai kwamba u mzima na buheri wa afya. Natoa mwaliko wangu kwamba tuandamane sako kwa bako hadi tamati katika somo letu la leo. Kidato ni cha pili, somo ni la pili. Mwalimu ni Bwana Lunani tu, bado jina langu halijabadilika. Mada kuu ni sarufi na matumizi ya lugha. Kisha funzo ni mofimu. Lakini tutakapokuwa tukiendelea, najua kwamba unaweza kuwa na maoni, maswali au mapendekezo, au ukataka kujua je, ni yepi zaidi, basi usisite kutuandikia ujumbe mfupi. Nambari ni 40007. Kwenye kitandazi au Facebook anwani ni ile ile moja tu, Elimu TV. Kisha kwenye Twitter nasema elimu_KE. Akaniambia muungwana mmoja kwamba elimu kwanza. Basi moja kwa moja malengo ya somo. Somo letu la leo lengo lake ni nini? Basi kwanza, kufikia mwisho wa somo mwanafunzi aweze kueleza maana ya neno mofimu. Uwe na uwezo wa kueleza maana ya neno mofimu. Kisha uoneshe mofimu katika nomino. Mofimu katika nomino. Kisha ueleze aina za mofimu. Mwanafunzi aweze kueleza aina za mofimu. Alafu mwisho, lengo la mwisho ni mwanafunzi aweze kutaja maana mbalimbali inayowakilishwa na mofimu anazozungumzia. Kwa hivyo hayo ndio malengo yetu. Kwa hivyo tuanze na mofimu ni nini kwanza. Je, mofimu ni nini? Ukaulizwa na mtu mofimu hiyo utamwambiaje? Mofimu ni sehemu ndogo zaidi ya neno. Mofimu ni sehemu ndogo zaidi ya neno inayowakilisha maana ya neno hilo. Mofimu ni sehemu ndogo zaidi ya neno inayowakilisha maana ya neno hilo. Mofimu inaweza kuwa ni silabi moja au zaidi. Mofimu, samahani, inaweza kuwa ni silabi moja au zaidi. Naam. Kuna aina mbili kuu ya mofimu. Kuna aina mbili kuu za mofimu. Aina ya kwanza ni mofimu huru. Mofimu huru. Kisha aina ya pili ni mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi. Mofimu huru ni nini? Mofimu huru ni nini? Ni silabi moja au zaidi yenye maana kamili ya neno na inaweza kujisimamia yenyewe. Hii haihitaji msaada wa viambishi au silabi nyingine. Aghalabu mofimu huru huwa nomino, vivumishi au vielezi visivyochukua viambishi vya ngeli. Kwa hivyo, kwa kifupi ni kwamba mofimu huru inajisimamia kimaana, haihitaji kusaidiwa, eh? Haihitaji kuongezewa chochote ili kuleta maana. Hapana. Hivyo hivyo ilivyo, iwe ni nomino, kivumishi au kielezi, basi haihitaji kiambishi cha ngeli yoyote kuleta maana, inajisimamia hivyo hivyo ilivyo. Kwa mfano, daktari. Unapoambiwa tu daktari, unajua kwamba daktari ni mtu aina gani au daktari ni nini. Ndoa haihitaji chochote ili kuleta maana, eh? Hivyo hivyo ilivyo ina maana yake. Nyumba ina maana kamili ilivyojisimamia hivyo hivyo. Mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi nayo huhitaji viambishi ili kuleta maana iliyokusudiwa. Na mofimu hizi hujumuisha hasa mzizi wa neno au shina la kitenzi, vivumishi, nomino au vielezi ambavyo vinahitaji viambishi viwakilishi vya ngeli ili kutoa maana iliyokusudiwa. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba mofimu tegemezi kutokana na neno tegemezi, yani neno tegemea, inategemea sana kuongezewa viambishi ili kuleta Maana. Ikiwa hivyo hivyo ilivyo haina maana kivyake. Kwa hivyo lazima iambishwe. Kama mofimu hizi sana sana hujumuisha mzizi wa neno au shina la neno. Shina la kitenzi au mzizi wa neno ni sehemu ndogo zaidi inayosimamia kitenzi chenyewe bila mnyambuliko, nyakati au viambishi vinginevyo. Na viambishi ni mofimu tegemezi ya silabi moja inayowakilisha dhana fulani kama vile hali, ngeli, nafsi, wakati na kadhalika. Sema kwamba viambishi ni mofimu tegemezi ya silabi moja inayowakilisha dhana fulani kama vile ngeli, nafsi, wakati na kadhalika. Kwa mfano, neno mtangazaji. Neno mtangazaji. Neno m au ma ni mofimu ya ngeli. Mofimu ya ngeli. M katika umoja, mtangazaji. M katika umoja, kisha wa kwa wingi. Kwa hivyo ikiwa mmoja ataitwa mtangazaji, wakiwa wengi watakuwa ni watangazaji. Kwa hivyo m ni mofimu ya ngeli. Kisha tangaz. Tangaz ni mzizi wa neno, kiini cha kitendo cha kutangaza. Tangaz ni mzizi wa neno au kiini cha kitendo ambacho ni kutangaza. Kisha a ni kiishio cha kitenzi, mtangaza, kiishio cha kitenzi mtangaza. Kisha g inaonyesha kazi au mazoea, kwamba kazi yake si nyingine ila kazi yake ni kutangaza. Kwa hivyo huwa ni mfano wa mofimu tegemezi. Mfano wa pili, wametusumbua. Wametusumbua. Wa ni kiambishi kiwakilishi cha nafsi ya tatu katika wingi. Kiambishi kiwakilishi cha nafsi ya tatu katika wingi. Me, sababu unajua kwamba njia moja ambayo itafanya nijue kama tuko pamoja ama tuko pamoja ni kupitia zoezi. Kisha baadaye unanipatia jibu lako kupitia anwani ambazo tutakupatieni mwisho wa somo. Kwa hivyo kupitia kwa majibu yako utajua je, somo limekuwa mwafaka ama halijakuwa mwafaka. Wapi tatizo liko wapi? Kama hujaelewa ni wapi hujaelewa? Kama umeelewa pia itakuwa ni kuntu kabisa. Naam. Swali la kwanza ni mofimu ni nini? Mofimu ni nini? Mofimu ni nini? Unapoulizwa na mtu mofimu ni nini, utamwambiaje? Swali la pili, itaja aina mbili kuu ya mofimu. Aina mbili kuu ya mofimu, kisha uitolee mifano mwafaka. Kisha uitolee mifano mwafaka. Naam. Taja aina mbili kuu ya mofimu kisha uitolee mifano mwafaka. Majibu yako nayatarajia kwa nambari ile ile ya arafa. Arafa fupi tu. Bukuta meseji tu, tuandikie meseji tuambie basi majibu yangu ni haya yafuatayo. Nambari ni hii 400 007. Kwenye kitandaza ya Facebook unaweza tuandikia kwenye Elimu TV au kwenye Twitter utuandikie kwa elimu_ke. Akanambia muungwana mmoja kwamba ukimwona babako akimbia sana akifukuzwa, usimsifu kwamba ana mbio, ila ni yule ambaye anamfukuza ndiye anafanya kwamba anakuwa na mbio. Kwa hivyo sifa ni kwa yule ambaye anamfukuza, si yule ambaye anakimbia. Sijui ukweli uko wapi hapo. Tafakari hayo yote 9 10 ni kwamba Mungu anasaidia. Tukutane kwa somo lijalo.